Ndugu zangu,
Tuendelee, tuendelee.
Kwa majina naitwa Francisco Musa Laurence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma.
mimi toka nizaliwe sijawahi kuangalia sijui mkutano sijui wa kamati kuu ya CCM sijui ya Chadema, chama chochote, sijawahi kuangalia huo upuzi kwenye TV live.
Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama, minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe ndio unakuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili.
Waga tunasubiri news nisome. Leo kwa mara ya kwanza nimekaa naangalia mkutano mkuu wa Chadema. Yaani Chadema ni mmepata attention ya nchi nzima.
Tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama?
Okay? Sasa msitu disappoint. Msipomchagua Lissu
Asante.
mtajiju. Mkimchagua Lissu Chadema, mmetupata Watanzania upya. Alafu cha msingi zaidi, Chadema mmetrendi, mmepata kiki bila wasanii, bila sijui waimbaji, sijui bila sijui watu wa Bongo Movie,
Sasa tunamwita ndugu yetu John Wegesa Heche aite aingie ukumbini.
hamkuhitaji influencers.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu.
Yani hii issue yenu ya kutrend, it was organic.
Hizi ni nafasi za makamu mwenyekiti bara.
Wananchi wenyewe wameamua kuwafuatilia na kuwatrendisha bila kina Diamond, bila kina Zuchu, bila kina nani. Yani mmetrend kupita mkutano wa CCM ambao ulikuwa umejaa mastaa. Mkutano wenu hauna star hata mmoja na bado mmeishika nchi. This should tell you kwamba wananchi
Ndugu zangu, utulivu na movement tufungue ndani ya ukumbi.
wanahitaji mtu akuja kuwapa motisha tu, ndio kitu ambacho wanakihitaji sasa hivi.
Na kule nje tunaomba watu walioko nje wa tuendelee, tuendelee.
Ndugu zangu,
Kwa majina naitwa Francisco Musa Laurence, ni katibu wa chama mkoa wa Dodoma.
mimi toka nizaliwe sijawahi kuangalia sijui mkutano sijui wa kamati kuu ya CCM sijui ya Chadema, chama chochote, sijawahi kuangalia huo upuzi kwenye TV live.
Mheshimiwa mgombea, CV yako imebeba uzito wa hali ya juu sana. Swali langu kwako, kutokana na uzito wa CV yako na hali ya chama, minyukano tuliyoiona kipindi cha kuelekea uchaguzi, maana yake baada ya uchaguzi kuna baadhi ya wanachama watabaki na makovu, na wewe ndio unakuwa kiongozi mkubwa kabisa kwenye ishu ya maadili.
Waga tunasubiri news nisome. Leo kwa mara ya kwanza nimekaa naangalia mkutano mkuu wa Chadema. Yaani Chadema ni mmepata attention ya nchi nzima.
Tuambie, pamoja na majeraha ambayo yatabaki katika mioyo ya wanachama, utawaunganishaje hao wanachama?
Okay? Sasa msitu disappoint. Msipomchagua Lissu
Asante.
mtajiju.
Tunaomba kila mmoja
Mkimchagua Lissu Chadema, mmetupata Watanzania upya. Alafu cha msingi zaidi, Chadema mmetrendi, mmepata kiki bila wasanii, bila sijui waimbaji, sijui bila sijui watu wa Bongo Movie,
J. Sasa tunamwita ndugu yetu John Wegesa Heche aite aingie ukumbini.
hamkuhitaji influencers.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu.
Yani hii issue yenu ya kutrend, it was organic.
Hizi ni nafasi za makamu mwenyekiti bara.
Wananchi wenyewe wameamua kuwafuatilia na kuwatrendisha bila kina Diamond, bila kina Zuchu, bila kina nani. Yani mmetrend kupita mkutano wa CCM ambao ulikuwa umejaa mastaa. Mkutano wenu hauna star hata mmoja na bado mmeishika nchi. This should tell you kwamba wananchi
Ndugu zangu, utulivu na movement tufungue ndani ya ukumbi.
wanahitaji mtu akuja kuwapa motisha tu, ndio kitu ambacho wanakihitaji sasa hivi.
Na kule nje tunaomba watu walioko nje wa